Tunapoizungumzia Simba, wengi akili zao zinakuja msimu uliopita wa 7-2. La hasha, huu ni msimu tofauti wa 2024 na ni msimu ambao una mambo mengi, mambo mengi ya mabadiliko, mambo mengi mazuri, mengi ambayo yanatokana na usajili na jinsi kikosi kilivyojipanga. Lakini je, kwa nini leo tuizungumzie Simba? Yes. Leo tunazungumza kuhusu Kibu Dennis, yaani Kibu D, Kibu Denga. Huyu mchezaji wa Simba wa msimu uliopita ameacha gumzo nyingi sana hapa kwenye mitandao, amechafua hali ya anga hapa Tanzania, kwa maana mpaka sasa hivi wenzake wapo katika pre-season kule Misri, lakini yeye yuko Ulaya anakula bata. Ndiyo, anazunguka hapa na pale nchi za Ulaya akiwa anakula bata, lakini hajarejea katika kambi. Meneja wake Kibu Dennis anasema ya kwamba Kibu hadaiwi na Simba wala yeye haidai Simba, kwa hiyo yeye yupo tu. Naye Kibu anasemaje? Kabla hatujaingia kwa namna Kibu anachokiongelea, kuna sintofahamu isiyoeleweka kwa nini Kibu hataki kurudi kambini au kwa nini Kibu hataki kwenda kuitumikia Simba. Nini ambacho kinamsababisha awe na kiburi? Nini ambacho kinamsababisha asiweze kujiunga na wenzake katika pre-season hii? Kwa klabu ya Simba na wao hawajui nini kinachoendelea kwa mchezaji wao huyu Kibu Dennis. Na katika klabu ya Simba imetoa taarifa kuitaarifu umma ya kwamba klabu ya Simba inataarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Dennis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2024-25. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa Simba tulimsogezea Kibu mkataba wa miaka 2 zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadhaa wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa nidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Yes, klabu ya Simba imeandika barua ikionyesha ya kwamba hawajafurahishwa na kitendo cha Kibu Dennis ambaye tayari wamemsogezea mkataba wa miaka 2 utakaoisha 2026 na amepewa stahiki zake zote, maanake malipo yake yote amepewa. Inavyosemekana ameshavuta zaidi ya milioni 400 na ametokomea gizani. Hapa Kibu Dennis tunamuona yuko Norway, yuko wapi, anakula bata ufukweni akiwa na kidem chake huku wanajipiga piga picha, wanajiselfie, wanajifotofoto akiwa anakula bata. Naye Kibu Dennis katika tweet yake moja ya kushangaza sana, kwa kweli imenishangaza sana kuona tweet ya Kibu Dennis. Kibu Dennis katika tweet yake ambayo alituma masaa 10 yaliyopita anasema enjoy life as much as you can, usikubali kupelekeshwa. Yaani Kibu anasema enjoy maisha kwa kadri uwezavyo, usikubali kupelekeshwa. Nani hawa wanaompelekesha? Hichi kiburi anakitoa wapi? Tayari ameshavuta milioni 400 ya Simba. Kwa nini asiripoti katika kambi kwenda kujumuika na wachezaji wenzake kwa ajili ya maandalizi ya pre-season mwaka 2024-25? Simba hii sio Simba ya mchezo, sio Simba ya kubembeleza, ni Simba yenye mikakati, ni Simba inayotaka mafanikio makubwa, ni Simba iliyotoa makucha na iko serious. Wewe Kibu Dennis, hizo ziara zako za Norway unakoenda kula bata na wewe mwanamke, tunakuomba urudi kambini, maana hatua kali zitachukuliwa dhidi yako, kwa maana utakuwa umekiuka mkataba na masharti ya kazi. Tayari umeshavuta hela, kwa nini usiende kuitumikia klabu yako Simba? Unakuwa unasumbua sumbua watu. Nini kinachokupa kiburi wewe Kibu Dennis?